Fedha hizo ni makusanyo ya gharama za chapa ya mifugo aina ya ng'ombe, ambapo kila mmoja ilitozwa shilingi 500, lengo likiwa ni kufikiwa zaidi ya mifugo 350,000 kati ya mifugo 247,425 iliyofikiwa.
Mkaguzi wa ndani nimempa siku 7 mkaguzi wa ndani afanye ukaguzi wa kutosha wa kina, lakini mkuu wa idara ya mifugo mwenyewe William Msuya nimemsimamisha kazi kuanzia leo. Kwa hiyo hatakuwa tena mkuu wa idara na badala yake msaidizi wake Lunonu Sigala ndio atakuwa kaimu mkuu wa idara ya mifugo, na nimempa siku 14 katika kumsimamisha huko kazi. Ndani ya siku 14 arejeshe fedha zetu zinazokaribiwa kufikia kwenye milioni 60.
Zoezi hili lilianza Novemba 24 mwaka jana, ambapo kila mfugaji alitakiwa kupiga chapa mifugo yake, ikiwa ni agizo la serikali kutaka kudhibiti mifugo kujua idadi katika wilaya.
Kama nilivyosema pale awali kwamba tunaendelea kuwapa maelekezo vya watumishi wetu hawa waweze kuwa na maadili mazuri kwenye utekelezaji wao wa majukumu yao ya kila siku, lakini inaonekana bado watu wana tabia zile za zamani, hawajaachana na tabia zile walizokuwa nazo tangu siku za nyuma. Kwa mfano zoezi la chapa linaloendelea sasa hivi, tunategemea tukusanye ile hela tuweze kutekeleza majukumu mbalimbali ya halmashauri ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi yetu, lakini bado watu imeonekana sasa kwenye upigaji chapa wameingiza uhujumu, wanataka kuhujumu, wanapiga chapa kule, wanaopigiwa chapa wengine hawapewi risiti, wengine wanaopewa risiti wanapewa zile zenye carbon slipping kwamba ng'ombe aliyopigiwa ni idadi nyingine na ukiangalia kuna kala ni nyingine
Akizungumzia uamuzi wa kuwasimamisha kazi maafisa hao wa serikali kwa njia ya simu, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Tamim Kambona anasema hatua hiyo imetokana na kukosa ushirikiano siku hadi siku kadiri zoezi hilo lilivyoendelea.
zidi. Lakini licha ya kwenye vikao vya morning prayer bado tumpeleka kwenye finance, kamati ya fedha, uongozi na mipango juu ya hoja hii, lakini bado pamoja na maagizo ya pale hakuonekana kutekeleza na anaona ni kitu cha kawaida. Tena mbaya zaidi, anaonekana hata kuja kazini sasa amepoteza moyo wa kuja kazini, anakuja saa 4 muda anaotaka mwenyewe ndo anakuja kazini. Hata leo kwenye morning prayer nilivyomuhitaji, nikiuliza, namuona msaidizi wake, nikimuuliza yuko wapi, anasema ameniambia mimi nije huku kwenye kikao. Ina maana hataki kuja hata kwenye vikao kwa sababu anajua nini amekifanya kwa halmashauri. Na mimi nilimwambia muite, na wakati unamuita mwambie mkurugenzi amesema kwamba kuna barua yako ya kusimamishwa kazi mpaka utakaporejesha fedha za halmashauri. Kwa hiyo na iwapo atakuwa hajarejesha, mimi namfikisha mahakamani.
Awali katika uzinduzi wa zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara Tumaini Magesa aliwasihi watumishi hao kuwa waadilifu. Zoezi hilo ni la kitaifa.
Wa sheria ya chapa ya ng'ombe inaonyesha na adhabu yake. Kwa mfano, mtu ambaye hatapiga chapa imeonyesha wazi kwamba anatakiwa kulipa fine au kifungo. Kwa hiyo tumeshawaeleza wafugaji, wanajua kabisa kama atakaidi kufanya zoezi hili, sheria iliyoandikwa pale itachukua mkondo wake.
Mohamed Hamad, Mahasin TV, Manyara.